Ni wa show off sana, hupendagi kuposti kazi zako, lakini mara nyingi huwa zinaongea digital platform zako tunaona zinafanyaga vizuri.
Oh yeah. Yeah.
Tuna ushahidi wa Nesa Nesa, moja kati ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi katika digital platform inafanya vyema sana.
Yeah.
Sijajua ni kwa nini unaenda kwa mfumo huu au huwa unapenda namba ziongee.
Mimi ujue mimi kwenye akili yangu sifikirii kama nafanya mziki kwa ajili ya watu wa sehemu moja. Nafikiria kama nafanya mziki kwa watu wa sehemu nyingi tofauti, na hii industry ni kubwa sana. Ndio maana ukaona nimetoa ngoma na msanii wewe umjui, lakini huyo msanii huko kwao ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi napeka sana yangu pale. Nafikiri mwaka jana mwishoni nilienda, au mwanzo, mwaka huu mwanzoni if I'm not mistaken, nilikuwa Angola. Fanya kitu kikubwa sana. Ukifika kule mtu anaona si kama kaja nani, kwa sababu tulifanya kazi tuna wasanii wa Angola. Lakini pia mwaka huu nadhani tumefanya kazi na one of the biggest artists kutoka Congo, my brother Ferre Gola. Wimbo wa Mobondo ambao nimefanya naye ni wimbo namba 1 Congo. Tumefika Congo watu wanaimba mstari kwa mstari. Congo ni kubwa sana. Usichanganyikiwe na Congo ya huku Goma, labda huku Bukavu, ni jirani sana na Tanzania. Kwa hiyo of course bongo, miziki ya bongo mingi iko pale. Lakini Kinshasa mbali kidogo. Ni kama mji mkubwa sana, mji wa kibiashara. Huko Kinshasa ni mbali sana. Wanaiti sana wa Kongo wenyewe. Kwa hiyo kufika kule na kupata nafasi ya kuperform, na ukiangalia mimi ndo msanii wa kwanza kutoka Tanzania ambaye nimeperform Kinshasa. Msanii wa kwanza kwenda na kuperform Kinshasa. Sijui kama kuna mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo mimi huwa naviangalia. Nikafanya nyimbo na wasanii tofauti tofauti sehemu zote tofauti tofauti duniani, kwa sababu napenda mziki wangu uwe unasikilizwa sehemu tofauti tofauti duniani. Na ndio maana ukiangalia Nesa Nesa unapata reaction ya watu kutoka sehemu nyingi tofauti. Kwa sababu sisi tumeimba Kiswahili na tumeweka vitu ambavyo ni universal. Muziki ni universal language, sio lazima uimbe Kizungu. Lakini unaona mataifa tofauti tofauti wanafurahia kitu ambacho tumekifanya. Na sisi kuposti kuonyesha kwamba tuna appreciate tunachokifanya, sio kubrag, ni kutangaza sanaa yetu. Kwa sababu sanaa inavyozidi kuwa kubwa, soko linazidi kuwa kubwa. Soko linavyozidi kuwa kubwa, imagine msanii wa Tanzania anaenda kufanya show O2 au anaenda kufanya show Wembley Stadium. Unafikiri media ngapi za Tanzania zitaenda? Show ya nyumbani. So wanavyoenda wasanii international, hata media zinaenda international. Umenielewa sijui? So hii ni kwa ajili ya sanaa yetu kiujumla, kuliko kukaa kuanza kutafuta maneno ya kumtukana mtu, kukaa kutafuta maneno ya kumdisappoint mtu. Ni muda wa kukaa kuanza kusupport kile kitu ambacho tunakifanya.
Sawa sawa.
Yes.
Rayvanny, upo katikati ya wasanii A-list na wewe ndo msanii pekee pia umeonyesha kutokuwa na sintofahamu na msanii yote yule, Platnumz, Alikiba, Harmonize.
Yes. Yeah.
Na juzi tu katika tuzo za Trace tumemwona pia Platnumz akiwa na Harmonize, Alikiba akiwa na Harmonize na nini.
Yeah.
Pengine ni miongoni mwa ndoto zako kuhakikisha wasanii hawa A-list wanakuwa katika umoja kama ambavyo wewe upo katikati yao.
Unaweza ukaona mwenyewe kwa macho yako kwamba watu wote wako fair. Na unajua watu wengi wanapofika time wanakuwa na mafanikio, chuki zinapungua. Ujue shida labda afu au kukosa kiasi, kukosa pesa, sometimes inaletaga ugomvi sana. Lakini God is good, industry inakuwa, wasanii wanapata riski na tunakuwa na umoja na ushirikiano na kila mtu anafanya vitu vyake. Ushindani unakuwepo labda kwenye kazi kwamba nataka kutoa kazi yangu bora kuliko kazi ya mtu mwingine. Lakini zile chuki za personal, una mind huyu unamchukia huyu, sio sawa. Na ni kitu kizuri unapoona wasanii wanakuwa kitu kimoja. It's not bad. Yeah.
Hongera sana Rayvanny kwa dili la leo, lakini pia hongera kama msanii ambaye una exposure. Unajua umezunguka kwenye tuzo tofauti tofauti duniani, kuna sehemu tofauti tofauti. Naona hata miwani yako ina chui pembeni, custom made
I don't want to talk too much about my stuff, lakini yeah, that's my look.
kitu kama hicho. Okay. Mi nataka tuzungumzie tuzo za Trace. Nafikiri wewe kama msanii utakuwa ulikutana na comments tofauti tofauti mtandaoni kuhusiana na tuzo za Trace na hasa show ya Marioo ilionekana kama amezingua kwenye performance. Hatujajua kwa upande wake tatizo lilikuwa ni nini kwa sababu hakuzungumzia, lakini natamani uizungumze wewe kwa experience yako kwenye tuzo ulizozunguka, ulivyoiona Trace ilivyokuwa kwa experience yako, tatizo linaweza likawa ni wapi?
Unajua mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na mtu au alikosea au hakukosea. Sana wataongea mashabiki ambao ndo wanaoona. Unajua mashabiki sasa hivi wengi wanajua vitu, huwezi kuwadanganya. Dunia wako nayo mkononi. Wanajua wasanii wapya, wanajua wasanii waliotoka nje, wanajua wasanii wa nje wanafanyaje. So wanafanya comparison ya wanachokiona huku na wanachokiona kwenu. Sidhani kama wanambully au wanatukana.
Lakini wanataka kuona kitu bora zaidi. Kinaweza kuwa kitu bora, lakini watu wanataka kitu bora zaidi. Na wanaotaka kitu bora zaidi sio Rayvanny au sio mtu mwingine, ni mashabiki. Mashabiki au watu wanapokuambia this is not good, this is bad, fanya hiki, unaweza ukamind au ukasema kitu au kuelewa, lakini you have to take it na uifanyie kazi. Ila mimi nitaongea generally kwamba ili show iwe nzuri inataka vitu vingi kwa pamoja. Inataka msanii cha kwanza, inataka watu wa band cha pili, kwa sababu niliona hata wenyewe walitaka kuifanya wao ambavyo walifanya wao, kama ukujua, haikuwa ile live tu ambayo iko kawaida, ni live ambayo pia ina auto tune ambao wanafanya wazungu. Sasa live yenye auto tune manake inatakiwa uimbe kwenye key. Ikiwa kama hujaimba kwenye key kuna kuna changamoto. Lakini ukiacha hiyo, pia kuna live inayorushwa. Live inayorushwa pia inatakiwa itoe sound nzuri. Yaani the way wameweka mic na kila kitu. Unakuta mtu aliyekuwa kwenye show anaweza akawa alienjoy show kuliko ambaye alikuwa anaangalia kwenye live. Kwa hiyo tuangalie vitu vingi kabla hatujaenda kusema msanii kakosea au kapatia. Watu wetu wa live wawe sawa, watu wa bendi wawe sawa, watu wanao balance zile sauti kuzitoa ziwe sawa, ili lawama isiwe kwa mtu mmoja. Wewe unaweza ukaimba vizuri lakini mtu asisikie sauti. Unanielewa sijui?
Kwa sababu ya watu wa live.
Kwa sababu ya watu wanaorusha live. Au kuna muda mwingine unakuta wewe msanii unaimba vizuri, mziki uko chini, vitu viko juu. So it's about kubalance vitu na vitu vyote viende kwa pamoja. Hata wahamisha picha.
Oh yeah.
Unajua unaweza kuwa kwenye live inatoka engo hii, inakuja engo hii, inatoka engo hii, inakuja engo hii. Kuna engo hata kama mtu anafanya kitu kizuri ukiona it's boring. Kwa hiyo ni swala la kiujumla, tusistiki na msanii tu. Waandaaji, watu wanaorusha live, watu wanaofanya band, wote tuwe uniform, tutoe kitu kizuri. Tuangalie sana kwa wenzetu, tufanye kitu kizuri. Na kitu kingine ni kuangalia best. Unapofanya labda tuzo au unapofanya show, usiangalie eti mimi nampenda nani au mimi namtaka nani. Angalia kwamba nani anaweza akafanya nini. Umenielewa sijui? That's the thing pia cha kuangalia kwamba wewe umempeleka. I'm not sure kama Marioo alifanya rehearsal. Ninavyosikia kama walikwenda kwenye rehearsal, kulikuwa kuna muda walioenda wakaenda tena wakarudi tena. Hata wakati wamefanya rehearsal unakuta mtu hajapata muda mzuri wa kufanya rehearsal, watu hajapata muda mzuri wa kushikana, kwa sababu wasanii walikuwa wamepewa muda mdogo mdogo sana. Kwa kama umepewa nyimbo mbili, unakuta hata muda wako wa kwenda kufanya rehearsal uweze kustick na watu pia unakuwa ni mdogo, kwa sababu performance ilikuwa na watu wengi sana. Kila mtu alikuwa na perform. Ukiangalia karibia watu almost 20, kila mtu alikuwa live, kila mtu ana perform. Sasa pale unabidi uchague watu ambao bana hawa watu wataperform, ambao wapate muda mzuri wa kuorganize na watu wa sound, watu wa live, watu wa kila kitu. Nafikiri changamoto ilikuwa hapo kwamba performance zilikuwa ni nyingi na kila msanii ana set yake. Atavoimba Harmonize ana key zake, atavoimba BN ana key yake, atavoimba Marioo ana key yake. Na wengi walikuwa ndio wanapiga live. So unaona mambo ni mengi sana ambayo yanatokea sehemu moja kwa sababu vitu vinakuwa vingi, unataka vyote uvifanye at the same time, which is not good.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Na hapo hapo Rayvanny, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya WCB.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.